Roho Mtakatifu akanipa somo la kusema mbele zenu, neema ya kukaa ndani ya Kristo. Wakati nikitafakari ni kwa nini tunatakiwa tukae ndani ya Kristo, nikajikuta sibanduki kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 15. Na Yohana hiyo 15 iweke tagi, tutazunguka sana, tutaivuruga sana hiyo Yohana 15. Maandiko yanasema, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3
Nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Mpaka mstari wa 7.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Haleluya. Tufunike macho tuombe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu wangu umeamua kusema na sisi katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kujifunua katika neno lako na kubadilisha maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana neno lako uliloliachilia asubuhi ya leo linaenda kubadilisha maisha yetu na wala halitakurudia bure, bali litasababisha athari na mabadiliko katika maisha yetu ya kukutafuta wewe. Tunakushukuru. Amen. Kukaa ndani ya Kristo katika jicho la kibinadamu haiwezekani ukakaa ndani ya mtu, wala ukakaa juu ya mabega ya mtu, wala ukakaa sehemu ya mtu ambayo imeandaliwa. Kukaa ni maisha, ni maamuzi ya kuanza kumtegemea Mungu. Na msingi wetu wa kuanza kuishi kumtegemea Mungu ni pale tu ambapo kazi ya msalaba ilifanyika na tunaishi ndani ya Yesu kwa njia ya imani. Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe ndio mkulima, Yesu Kristo ndio mzabibu na sisi ni matawi yake. Kwa maana kwamba ukiangalia mchakato wa mti kukua mpaka kuonekana unaanza sasa, mti huwa unahitaji maji, mti huwa unahitaji oksijeni, mti unahitaji mbolea. Lakini Mungu anasema yeye ni mkulima na Kristo ni shina na sisi ni tawi. Kwa maana tawi linategemea ustawi wa shina. Jinsi lilivyo shina ndivyo tawi linatakiwa lionekane. Tawi lisilozaa anasema litaondolewa. Maana yake nini? Hapa Yesu alikuwa anatuonyesha namna ambavyo unatakiwa uishi. Kukaa hapa kunapotajwa hapa ni kuishi maisha ya kiroho. Ili mtu uonekane unaishi, ili mtu uonekane kwamba unaishi, sio kupumua. Haijalishi. Wengi wanapumua, unaweza ukapumua kwa jinsi nyingine nyingi tu. Kuna watu wanapumua kwa mipira, kuna watu wanapumua kwa oksijeni, kuna watu wanapumua kwa msaada wa mashine. Kuishi nako kuelezea hapa ni kuishi katika ulimwengu wa roho. Maamuzi ya kuishi na kumtegemea Mungu yanakuhitaji wewe. Baba huwa anasema, sema moja anasema jinsi ulivyo ni kutokana na chakula ambacho unakula. Ukila starch kwa wingi, tutaiona starch katika mwili wako. Ukiwa unakunywa pombe, uso wako vile vile pombe itaonekana. Haleluya. Unajua kuna walevi wengine ukimuona tu msoni unajua huyu mlevi. Amechoka. Kijana wa miaka 20, 22 anasomeka kama kijana wa miaka 40. Kwa sababu pombe ndio imeamua kumuendesha na inamzeesha. Lakini sisi ambao tumeamua kumtegemea Mungu, Tutategemea kila kitu kutoka kwenye shina. Kwa hiyo unapoingia katika maisha ya kumtegemea Mungu, maana yake ni kwamba anayeishi sio wewe, ni Mungu anaishi ndani yako. Anasema katika mstari wa 6, yeye asemaye ya kuwa mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni kuyateketeza. Maana yake ni kwamba ni tawi ambalo halina faida, limenyauka, haliwezi kuchanua. Huwa tunaona katika miti inavyokuwa inapandwa inakuwa, ili iweze kustawi vizuri zaidi huwa inapukutisha majani. Sasa wewe hutakiwi kuwa majani ya kupukutika, wewe uko pale forever. Yaani ni tawi ambalo halitakiwi kunyauka kutoka kutegemea shina. Haleluya. Na hilo ndilo tawi ambalo linaenda kumzalia Mungu matunda. Anawezaje mtu kukaa ndani ya Yesu? Anawezaje mtu kukaa ndani ya Yesu? Katika mazingira gani? Kazi ya msalaba ndio ilianzisha safari yetu ya kumtegemea Yesu. Mathayo 4 mstari wa 3 pale, ule mchakato wa Yesu kuutafuta wokovu wetu. Anasema mtu hataishi kwa mkate, mtu hataishi kwa kutegemea mambo ya mwilini. Kwa hiyo kuanzia pale katika mchakato wa wokovu, Yesu anaanza kutuhamisha kuanza kutegemea vitu, tuanze kutegemea neno. Maisha yetu yaliasisiwa na kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ndiyo ilitengeneza dira ya maisha yetu ya kiroho. Kama kazi ya msalaba ilitengeneza maisha yetu ya kiroho, sisi tunatakiwa tuishije? Pale msalabani Yesu alijaribiwa na mambo matatu. Maswali matatu ambayo Yesu alijaribiwa mpaka shetani akashindwa akamwacha. Yale masuala matatu ukisoma kwa wakati wako Mathayo 4 pale kuendelea, utakuta la kwanza lilihusu sana chakula. Ni kosa kubwa ambalo lilianza kutoka kwenye waasisi wetu wa imani wengi, ukiangalia kuanzia Adam ni chakula, ukaja kwa Yakobo chakula. Makosa mengi walifanya chakula, chakula. Wana wa Israeli wakati wanatolewa utumwani, chakula kilikamata mioyo yao. Walipokosa chakula walilalamika sana, walinungunika sana chakula, na wakamkosea Mungu. Kwa hiyo Yesu anaanza kutuhamisha tusiishi kwa kutegemea hicho chakula ambacho kinaenda kinaingia mwilini, kinaenda kinageuka kuwa mbolea. Kikitoka kinaenda kinakuwa mbolea, hakifai. Kinafaa kwa matumizi mengine, hakifai tena kwa matumizi yako. Kwa hiyo Kristo anatuhamisha kutoka kwenye kutegemea vitu vya mwilini, anatuhamisha twende tuishi kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea polepole kwa kituo, twende pamoja kwa sababu sioni pointi ya kuacha. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anapotuhamisha anasema mtu hatoishi kwa mkate. Maana yake ni kwamba anataka tuishi kwa kutegemea mambo ya rohoni. Tuishi kwa kutegemea kuishi milele ambako kuko rohoni. Na maamuzi hayo ya kuanza kumtegemea Mungu yanakutegemea wewe.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Haleluya. Neno linasema amin amin nawaambieni. Sehemu yoyote unayoona Mungu au neno linasema amin amin, uwe makini sana, kwa sababu hicho ni kiapo. Mungu anaapa mwenyewe. Na kama Mungu akiapa mwenyewe, maanake ni kwamba hapo ndipo kwenye uhakika wa wewe kukamata, kuangalia kwa macho yote ya kimwili na ya kiroho. Asikiaye neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Ina maana hapo ndipo kwenye maisha. Kusikia neno na kuliamini, hapo ndipo kwenye maisha. Kusikia neno na kulitendea kazi, hapo ndipo kwenye maisha ya ushindi. Kusikia neno na kulijaribu uone matokeo yake, hapo ndipo unapotakiwa kukaa. Jinsi ya kuishi ndani ya Kristo. Yohana 14 tuanzie mstari wa 15 pale.
Nitasoma Yohana 14 mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa kuanza kufanya wewe ni kwamba uruhusu kusikia neno lake. Ukiruhusu kusikia neno lake, hilo neno lipate nafasi ndani ya moyo wako. Kuna kusikia na kusikiliza. Haleluya. Kusikiliza, unaweza ukasikiliza vitu vingi tu, lakini usielewe. Kusikia ni kuelewa. Na ndio maana mzazi anaweza akamuonya mtoto wake akamwambia, wewe usikii, hujasikia. Maana yake anataka umuelewe. Kwa hiyo ukisikiliza, ukasikia, neno linapata nafasi ya kusogea, linaingia moyoni. Neno likipata nafasi ya kusogea kuingia moyoni, hapo ndipo kunakuwa na connection ya moyo wa mwanadamu na moyo wa Mungu. Kwa sababu hata anaposema mtakapoomba nitasikia, alafu anasema naliangalia neno langu. Kwa hiyo unapoingia hata kwenye maombi, sio watu wote ambao Mungu anasikia matamshi ya maneno yao, sio watu wote. Mpaka tu pale neno liwe limeshapata nafasi ndani ya moyo. Kwa hiyo unapoomba, Mungu anaangalia yeye anaingilia wapi. Kuna kitu kwenye moyo, kuna sehemu ambapo mimi naweza nikaconnect. Ni sawasawa na kwamba unataka kuwasha umeme, nyumba haijafanyiwa wiring, lakini tayari imeshaweka hizi plug zote zimewekwa ukutani. Unawasha lakini umeme haupo, chanzo cha umeme hakipo. Kwa hiyo ni lazima kwanza lile neno limeshapata nafasi, limeingia, kimekuwa kianzio. Na kianzio cha neno kuingia kwenye moyo wako ni pale tu unapoanza kuruhusu kumtegemea Mungu, unapoanza kuruhusu na kuamini kwamba Kristo ndio aendeshe maisha yako. Lile neno la mwanzo tu la wokovu wako ndio linaanza kuwa mtaji wako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza, unapoomba anaangalia moja kwa moja kwenye moyo. Je, mimi nina nafasi yangu kwenye ule moyo mpaka niingie niweze kutimiza? Kwa hiyo kadri unavyotaka Mungu atimize kuhusu unachomuomba, ni lazima uongeze juhudi za kusikia na kuliingiza neno lake likae ndani ya moyo wako. Apostol alisema tusome Biblia. Kule sio kujisomea, kusoma Biblia manake ni kwamba mtumishi wa Mungu alitaka tuongeze maarifa ndani ya mioyo yetu, ili tunapoenda kuomba Mungu aone. Akisema naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza, alione hilo neno ndani ya moyo wako. Atatimizaje? Mungu hawezi kufanya nje ya kile ambacho umeamini, hakipo. Tuangalie pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza kwa jinsi ya kuishi ndani ya Kristo, kuzishika amri zake. Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 pale, kuzishika amri zake. Mimi katika kujisomea Biblia nimebahatika kumaliza awamu ya kwanza, nimemaliza mwezi wa 6 nikahitimu. Baada ya kuhitimu nikatafuta vile vitabu vingine vya Makabayo, Tobiti, viko kama 10 na ngapi vile.
Nijue kwa nini hawa wanavyo hivi vitabu. Na nilitafuta Biblia, baadhi ya Biblia zao wenyewe wameshaziondoa, wameshayaondoa hayo. Ikabidi niingie online kutafuta vile vitabu. Kutafuta kwa nini hawa wenzetu walikuwa na hivi vitabu. Nikagundua mengi ni copy and paste. Walikuwa wanajirudia rudia. Tusome andiko Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 17.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ngoja niseme kidogo kuhusu hizi amri anazosema hapa. Wakati wa Agano la Kale Musa alipewa amri 10. Lakini Biblia inatuambia ilikuwa katika mbao mbili. Ina maana kama ziligawanywa ilikuwa 5 huku 5 huku. Hiyo ilikuwa ni ishara ya moyo. Hiyo ilikuwa ni ishara ya moyo. Na zile mbao zilitengenezwa, zile amri zilitengenezwa katika sehemu ngumu. Sijui kama ilikuwa ni kipande cha tiles au kama ilikuwa gome la mti, sielewi. Lakini ni kwamba ilikuwa ni moyo mgumu ulioweza kuandikwa zile amri. Na zile amri zilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli waweze kuishi katika nidhamu. Haleluya. Ukiziangalia zile amri unaweza kukuta moja au mbili ndio inamhusu Mungu. Nyingine zote ilikuwa ni kwa ajili ya wale watu. Lakini hizi amri ambazo tunaambiwa tuzishike, ambazo Kristo ametuletea, ambazo Kristo amekuja nazo katika Agano Jipya, wala hakuweka complication, hakuweka kuchanganya wala nini. Alisema hizi amri kubwa ni mbili. Haleluya. Kwa nini Kristo alifanya vile? Wale wanasheria wanaweza kanielewa. Amri ikiwa ya zamani, sheria ikiwa ya zamani, unaweza ukawa unaishi katika sheria ya mwaka 67. Lakini ili sheria iweze kufanywa kazi kwa mazingira ya sasa, inatengenezewa kanuni. Haleluya. Unaweza ukaambiwa hii kanuni ni ya sheria ya mwaka 1957. Ile kanuni inaihuisha ile sheria iweze kufanya kazi. Sasa Yesu alituletea kanuni za kuishi sheria ya Mungu. Haleluya. Alitupa kanuni ya kuishi sheria ya Mungu. Kwa hiyo anaposema ukinipenda utazishika amri zangu, ni sawa sana kusema ukinipenda utaishi katika kanuni zangu za ulimwengu wa roho. Biblia inatuambia kuna mfarisayo mmoja alijaribu kumchallenge Yesu, akataka kujua ukubwa wa zile amri, ipi ni kubwa kuliko zote. Alitaka kuchagua moja ili aishi. Labda alitaka kujua kubwa ni ipi ili aishi hiyo tu, sababu nyingine hazina maana. Lakini Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ina maana wewe mwenyewe uwe pendo. Wewe mwenyewe uwe penzi la Mungu. Sasa ukisema wewe mwenyewe uwe pendo, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe uwe Mungu. Sababu Mungu ni pendo. Ina maana wewe mwenyewe kwanza uvae uungu. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anaanza kusummarize zile amri zake 10. Ya kwanza anasema wewe mwenyewe kwanza uwe pendo, kwa sababu yeye ndio alitupenda kwanza, akageuka kuwa pendo, akaja akatafuta moyo, akaishi kupanda hilo pendo ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ina maana wewe mwenyewe, akili, ufahamu, mawazo yote, kila kitu, umpende Mungu. Usimpende Mungu kwa mgawanyiko ndani yako. Moyo wako uko kwingine, akili yako iko kwingine. Kuna watu wanapenda sana kuomba, wanapenda, lakini kumpenda Mungu hakuko ndani yao, hakupo. Ukiamua kumpenda Mungu, manake ni pale ambapo wewe mwenyewe unaanza kuvaa ile sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu, sifa moja hapo ya Mungu ni upendo. Nikipata nafasi siku moja nitakuja kumchambua Mungu hapa namna ya kumsifu. Sifa moja hapo ya Mungu ni upendo. Sasa katika upendo kuna package kubwa sana ambayo inatusaidia sisi kuishi. Tuitafute pale Mathayo 22 37 mpaka 39.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya. Kwa hiyo ya kwanza mpende Mungu, ya pili mpende jirani. Maana yake ni kwamba ukishavaa lile penzi la Mungu, ukishavaa ule uhusika wa Mungu, ile nguvu ya kiungu unatakiwa uitumie kumpenda mtu mwingine, kumpenda jirani yako, kwa sababu Kristo mwenyewe ni pendo. Kristo mwenyewe ndio penzi lenyewe, na alitupenda sana, na wakati mwingine anatubembeleza. Watu viburi, lakini Kristo bado anatubembeleza. Anajaribu kupanda unyenyekevu, bado anatubembeleza, anautafuta moyo wako. Kwa hiyo ukishavaa penzi la Mungu, ukishampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, ukishavaa uungu, unatizama sasa kumsaidia mwingine ili alione lile penzi la Mungu. Tunda la Roho, tunaposema tunda la Roho, tunda la Roho tunalipata kwa mtu huyu ambaye amejaa penzi la Mungu ndani yake. Na pale hawajasema matunda ya Roho ya rohoni, wanasema tunda la Roho. Sasa tunda la Roho ndio linalokwenda kusaidia na kuudhihirisha uungu ndani ya mtu aliyempokea Kristo. Kwa hiyo ukiangalia, mpende jirani yako kama nafsi yako, maana ni kwamba kile usichopenda kufanyiwa wewe huwezi ukamfanyia jirani yako. Kile ambacho ungependa kionekane kwako, ungependa vile vile kionekane kwa jirani yako. Haleluya. Wapo watumishi wa Mungu sasa hivi wanasema wanaangamiza wachawi nini. Kristo anawataka hao wachawi wote waje huku waokoke. Hao ni watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huwezi kuacha image yako inaenda inachezewa. Kwa hiyo ni sisi tuliotangulia kumpenda Mungu, tumevaa nguvu za uungu ndani yetu, tunatakiwa tuwakamate hao ambao wametekwa, tuwalete kwenye penzi la Mungu, wabadilike na wawe faida katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Unaweza ukaona watu wana karama za ajabu huko nje. Hizo ni karama zilizoibiwa kutoka kwa watu wa Mungu. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanye kazi ndani ya watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umefurika penzi la Mungu, unapokuwa umejaa nguvu ya Mungu iliyokuwa na pendo ndani yake, una uwezo, unazo nguvu za kusababisha hilo penzi lionekane kwa jirani yako, hilo penzi lionekane kwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Naongea na watu hapa. Kristo yeye alisema sitawaacha kamwe. Yaani mtu yoyote aliyebahatika kukiri, huyo tayari yupo katika orodha ya watu ambao ni mali ya Kristo.
Kuna kuanguka, kuna kutoka, kuna kuingia. Lakini mbegu ya wokovu ikishaingia haikuachi salama. Na ndio maana anasema tawi lisilozaa linaondolewa. Tawi linalozaa kidogo linaboreshwa ili liweze kumzalia Bwana matunda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu unatakiwa ionekane ndani ya mtu ambaye ana penzi la Mungu limefurika ndani yake. Kwa nini tunasema sura na kwa nini tunasema mfano? Kwa nini Mungu alisema sura na mfano? Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye kama Mungu. Sura ya Mungu ni utakatifu. Sura ya Mungu ni uweza. Sura ya Mungu ni nguvu. Mifano yake unatakiwa sasa uishi kama yeye anavyofanya. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6 inasema, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Hiyo ni katika Yohana 1 kuanzia mstari wa Yohana 1:2-6. Asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kama vile ambavyo Mungu anafanya. Mungu aliacha kuumba pale alipomaliza kumuumba Adamu. Baada ya kumaliza kumuumba Adamu, hiyo nguvu ya uumbaji ni wewe, iko ndani yako. Unatakiwa wewe uumbe vitu, utengeneze vitu kutoka kwenye moyo na nguvu alizokupa, kwa sababu wewe una sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Anaposema katika 1:26 pale mwanzo, alimfanya mwanamke, alimfanya mwanamume kwa sura yake. Alafu katika mstari wa kwanza pale, Mwanzo 1 pale 28 anawaambia mwende mzae mkaongezeke. Alafu tunaona hapa anasema, ndio maana anasema kwamba katika andiko hili Kristo anazungumzia kabisa uungu, anazungumzia uungu ambao umevikwa ndani yetu. Katika mstari wa 28 pale anasema mwende mzae mkaongezeke. Anatupa task ya kwenda kuzaa na kuongezeka. Anatupa task ya tawi lililokuwa limeshikamana kwenye shina ambalo limerutubishwa, ambalo limestawi. Kwa hiyo shina lililostawi vizuri ndilo linalokamata matunda. Tizama mwembe, tawi ambalo limestawi vizuri. Tizama mti wowote, mmea wote unaotoa matunda. Tawi lililoshamili vizuri ndilo linalozaa matunda, kwa sababu limekula chakula kizuri kwenye shina, limepokea mbolea kwenye shina. Kwa hiyo unapoliona shina lilivyostawi, na utatamani kuona tunda vile vile linakuwa zuri, na utatambulikana kwa matunda. Haleluya! Wewe utatambulikana kwa matunda. Hili tunda la Roho lililopo ndani yako, hakika watu watatambua kulingana na matendo yako. Kwa hiyo upendo unatakiwa uwe tabia yetu ya kuishi. Haleluya. Ili tuishi tunatakiwa tuwe na upendo. Neno ambalo limeishiba okay, Luka 10:27-28. Luka 10 kuanzia mstari wa 27 na 28.
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Pigia mstari hapo. Yaani ili uishi unatakiwa ufanye hivyo. Umpende Mungu, umpende jirani. Na sina shaka katikati yetu ambaye hajui namna ya kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu maana yake ni kwamba umeruhusu Mungu akontrol maisha yako. Umeruhusu Mungu akuendeshe.
anavyotaka yeye. Ukiruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, wewe huna control ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako, hakuna kitu ambacho utakachomkatalia, kwa sababu yeye anatoka katika ulimwengu wa roho mbinguni, anakuja anakaa kwenye moyo wako. Yeye na Mungu wanakuwa ndani yako, alafu mbingu zinakuwa ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo ofisi ya mbinguni inahamia ndani yako. Kama ofisi ya mbinguni inahamia ndani yako, wewe unatakiwa uanze kuoperate kama mbingu. Tunaenda pamoja wana Mungu. Kama unatakiwa uendeshe maisha yako kama mbingu zinavyotaka, una vitabu vyote, una kanuni zote, una sheria zote, una taratibu zote. Ni wewe ambaye unatakiwa utoe maelekezo katika mazingira. Sababu anasema nimewapa mamlaka. Kristo kabla ya msalaba alikuwa akitoa mamlaka vipande vipande. Wakati ule aliwapa mitume wake mamlaka juu ya nyoka na nge na kukanyaga na kila kitu. Pale alikuwa bado hajamaliza. Lakini alivyomaliza kazi ya msalaba alisema nawapa mamlaka yote na duniani. Yaani mamlaka zote, vibali vyote, utiisho wote, kila kitu aliviwekeza ndani ya moyo wako. Kama hiyo package iko ndani yako, vyote ni vyema, vipo tayari ndani yako. Kila kitu kipo ndani yako. Yaani Biblia yote iko ndani yako. Ni wewe sasa kuchukua nafasi, kutafuta muda, kutafuta kile unachokitaka ndani ya neno lake ambalo liko ndani yako. Lipo tayari ndani yako. Yaani ukamilifu wa uumbaji wa Mungu tayari ni kwamba Biblia yote iko ndani yako, Mwanzo hadi Ufunuo. Mnanielewa wana wa Mungu? Kama mwanzo hadi Ufunuo kuko ndani yako, unachotakiwa ikija changamoto ya kazi, unaangalia neno lake linasemaje kuhusu kazi. Ikija changamoto ya roho ya afya, unaangalia neno lake linasemaje katika afya. Ikija changamoto yoyote, unaitafuta ndani ya neno lake. Alafu unakuja hilo neno Kristo akijua liko ndani ya moyo wako, unapoenda kuomba yeye analitizama, anaangalia hilo neno lipo kwenye moyo. Ndipo pale sasa tochi yake inakwenda moja kwa moja kwenye moyo, analiona lile neno, ana connect umeme. Haleluya. Anapo connect umeme, ni wewe kuregulate muda gani umeme umekutosha, unazima, unataka kupumzika, unazima taa. Yaani ni jinsi ambavyo unaweza kuendesha mbingu yako. Haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu? Ezekiel 36 pale kuanzia mstari wa 26 hadi wa 27. Ukipata muda wako unaweza ukaanzia kule juu na ukashuka mpaka chini. Lakini tujikite hapo hapo kwanza.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Anakupa moyo mpya na roho mpya. Anauondoa moyo wa jiwe, alafu anaingiza roho wake. Yaani katika aina za udongo zile Kristo alizipangua zote, akakuachia udongo mzuri. Haleluya. Ingawa aina hizo za udongo zipo ndani ya jinsi tunavyoishi, lakini ni jicho la kiungu linataka tuwe roho udongo mzuri. Ndipo pale ambapo moyo wa jiwe hautaishi ndani yako, ndipo pale moyo wa nyama utachukua nafasi, ndipo pale Kristo atakuwa na nguvu ya kuandika sheria yake ndani ya moyo, kwa sababu moyo wako uko teketeke kupokea. Moyo wako ni udongo ambao tayari umeandaliwa. Moyo wako tayari ni chombo ambacho kimeandaliwa kupokea vitu vizuri. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa katika hiyo hali umebadilishwa, tunafanywaje, tunabadilishwaje kuondolewa moyo jiwe? Neno linatuambia, neno ndio linatutakasa. Haleluya. Kwa hiyo neno linakuondolea ule moyo jiwe. Kadri unavyoingiza maarifa, moyo jiwe unaondoka. Kadri unavyotenda kazi, unavyoishi neno, unapoamua kulitendea kazi, moyo jiwe unaamua kukosa maisha, unakuachia. Unapokuwa na bidii zaidi, moyo mwepesi, moyo wa nyama unaumbika ndani yako. Ndipo pale Kristo anapata nafasi ya kuiandika sheria ndani ya moyo wako. Anapomaliza kuiandika sheria ndani ya moyo wako, pale sasa anakuwa yeye ndiyo director. Haleluya. Hapo akili zako hazina nafasi, elimu yako haina nafasi, pesa zako hazina nafasi. Na pesa zako kama zipo zitamtumikia Mungu, na zenyewe zinakuwa nafasi Na zenye zinakuwa sehemu yako. Yaani huwezi kuumia kumtolea Mungu hela nyingi. Huwezi kuumia kumtolea Mungu kitu kikubwa, kwa sababu sio wewe unaye control ndani yako. Unaendeshwa. Anakuendesha kwa sababu kama yeye aliona ule utukufu sio wa kushikamana nao, na wewe hutaona gari kuwa la kushikamana nalo. Kama yeye ameona utukufu kule kiti cha enzi hakuna maana, akauona moyo wako wa thamani, na wewe vile vile huwezi kung'ang'ania elimu yako. Haleluya. Anapokuendesha anavyotaka yeye, hapo ndipo kwenye ushindi. Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Yaani Kristo akisha take control ndani yako, hapo ndipo unaonekana unaitwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya sio kuokoka peke yake. Kiumbe kipya ni pale ambapo Mungu ana take full control. Ndipo unapoonekana kiumbe kipya. Yaani wewe hujaishi humu, wewe ni kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya na yote past is past. Yanasahaulika wala hayakumbukwi. Ukishakuwa kiumbe kipya manake ni kwamba hata sehemu yako nafasi yako ipo. Biblia inatuambia alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuketisha. Ukisikia kuketishwa manake ni kwamba umepewa mamlaka, umepewa kiti katika maamuzi, umepewa nafasi katika maamuzi. Amekuketisha, amekuweka, amekutengenezea nafasi. Kwa nini usitulie, usikae, usiishi ndani ya Kristo? Hapo huwezi ukapata sababu, kwa sababu huko nje ametuonya, amesema huko mtatupwa motoni, yani huko sio fungu lako. Anasema tafuta uishi, tafuta uishi. Kutafuta kuishi ni kukaa kwenye neno lake, kuishi, kutekeleza neno lake. Lifanyie mazoezi hata neno moja ambalo umeliamini, alafu muulize Kristo, sijakuona mimi nimeliamini hapa, sina shaka, sina kulia wala kushoto, sina mbadala. Nataka nione unajidhihirisha katika hili. Tafuta moja tu, kwa sababu Kristo anatuambia iwapo mwapo na imani kama punje, yani kinachotakiwa ni kidogo tu pa kuanzia. Chukua neno moja, amua uliishi kweli kweli kwa viwango 100%, alafu muone Mungu kama hakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wa Mungu. Tunaenda kuangalia pointi nyingine, namna ya kuishi ndani ya Kristo, kumzalia Bwana matunda. Kumzalia Bwana matunda. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu. Unajua Mungu ni mjasiriamali. Mungu ni mjasiriamali. Nimeona kabisa, sijui ningemfananisha na makabila gani ambayo wajasiriamali, wafanya biashara wakubwa hapa. Haleluya. Mungu ni mjasiriamali. Kwa hiyo ili uishi, kwanza umzalie matunda. Hii ni sheria yake. Mwende mzae mkaongezeke, katika 1:28 Mwanzo pale. Ni kuzaa matunda huku anako kusema hapa. Kumzalia matunda manake lazima uwe productive, uwe na athari, uathiri, ufanye, utengeneze, usababishe. Kuna watu katika Biblia walipewa talanta kwa viwango tofauti. Wasoma Biblia mnanielewa ninachozungumza. Mmoja akaenda akazalisha, akapeleka, akawasilisha kwa kadri alivyozalisha. Wa pili hivyo hivyo, aliyepewa 2 akazalisha, aliyepewa 5 akazalisha, aliyepewa 1 yeye akaifukia. Maana yake alikiuka utaratibu wa kuishi katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Anaposema fedha na dhahabu ni mali yake, sio kwamba utamuona Mungu hapa ameshika huku madhahabu, huku ameshika madola. Hizo fedha na dhahabu ni roho ya Mungu, ni wewe. Hizo fedha na dhahabu ziko ndani yako, zipo tayari ndani yako. Fedha na dhahabu ziko ndani yako. Unachotakiwa ni kwamba kutafuta maarifa, kuzichimba hizo dhahabu ndani yako, uzichimbe hizo dhahabu ndani yako, uzichimbe hizo pesa ndani yako, zionekane, alafu umzalie Mungu matunda. Huwa anasema katika kila 100,000 ambayo unayo wewe, kuna mtu anahitaji 5,000 tu. Pesa za Mungu zimepitishwa kwako, zimepitishwa tu kwako. Katika kila 10,000 ulio nayo kuna mtu anahitaji 1,000 tu, lakini wewe umeweka, umeficha, umekuwa mchoyo. Unakuwa mchoyo mpaka kwa mtu aliyekupa yeye mwenyewe. Haleluya. Kumzalia Mungu matunda, hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Unatakiwa uongezeke, ukue. Tuchukulie mfano kuzaa. Mtoto mdogo hawezi kuzaa mpaka ukue, ufike kile kiwango. Ukishafika kile kiwango ndio Mungu anaanza kuachilia sasa vitu vya kukuwezesha wewe kuzaa.
Sasa umewezeshwa, umewekewa vitu vya kukuwezesha wewe kuzaa, alafu unashindwa sasa kuvithibitisha. Mungu anasema ndiye Mungu ninayekupa akili uweze kupata utajiri. Ina maana umekuwa tajiri kutokana na akili ya Mungu, sio kwa akili yako. Kwa hiyo kama yeye ndio amekupa akili ya kupata utajiri, anataka wewe uwe productive, anataka wewe umzalie matunda. Mwende mkazae, mkaongezeke, mkaijaze dunia. Hapo ni katika perception zote, katika dimension zote nazungumza. Haleluya. Sizungumzie eneo moja. Yaani usiwaze eneo moja. Hii kitu inaenda kwa mafunuo. Haleluya. Kwa hiyo anaposema kumzalia Mungu matunda, wewe ni jitihada zako kutafuta maarifa ili uweze kuzaa matunda. Na Kristo alituelekeza katika Mathayo 28. Tusome kuanzia mstari wa 19 hadi 20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya. Unamfanyaje mtu kuwa mwanafunzi kabla wewe hujawa mwalimu? Kwa hiyo ni lazima kwanza ujae, uwe na kiwango cha ualimu ndani yako, uwe na maarifa ya kutosha, uwe na knowledge. Unasema knowledge is power. Ukishakuwa na kiwango cha kutosha, sasa ndipo unaenda kuwafanya wengine wawe wanafunzi, unaanza kumzalia Mungu matunda. Na yule mwanafunzi itafika kiwango na yeye atakuwa mwalimu, atawasababisha wengine kuwa wanafunzi, na hao wanafunzi vile vile watakuwa walimu baadaye, watakuwa, yani tutakuwa tayari tumekamata, tumekuwa jeshi kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni task, hii ni job description ya Yesu alipokuja mara ya pili. Ile ya kwanza ya uumbaji alisema mzae mwende mkaongezeke, ilikuwa katika hali ya mwili. Lakini hii hapa katika Agano Jipya, mzae mkaongezeke ni katika mambo ya rohoni. Yaani ulimwengu wa roho ndio unatakiwa usababishe ongezeko mwilini, sio akili ikasababisha ongezeko mwilini. Ukitumia akili umerudi kwenye sheria ambayo unaenda kuangamia. Haleluya. Naenda kuzungumza pointi ya mwisho, kuishi ndani ya agano. Tusome Yohana 6 mstari wa 56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Haleluya. Hapa nimechukua tu sehemu, lakini unaweza ukasoma hiyo story imeanzia juu mpaka chini ilipoishia. Kwa nini Kristo anasema aulaye mwili wangu ainywaye damu yangu atapata uzima wa milele? Hapa Yesu alikuwa anazungumzia kilichofanyika msalabani. Kristo alikuwa anasema kuhusu agano jipya hapo sasa. Ukisoma Isaya 53 mstari wa 5, ina maana pale kuna mwili, hapa kuna mwili alafu kuna damu. Mwili una kazi yake katika ulimwengu wa roho na damu ina kazi yake katika ulimwengu wa roho. Na hivyo vitu vyote vilifanyika kwa pamoja. Damu ilikuwa na kazi zake katika maisha yako sasa hivi, na mwili wa Yesu vile vile una kazi yake katika maisha yako ya sasa hivi. Kwa hiyo anaposema hiyo ni kama njia ya kuishi ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba hiyo ni njia ya kulihuisha lile agano ndani ya moyo wako. Nikiwa kule ninakofanya kazi Sudani, nina wanafunzi wangu wa online. Huwa na kanisa kule lakini la online. Kuna familia moja ilikuwa na changamoto, nikawafundisha meza ya Bwana, na niliona ndio njia pekee ya kugusa mioyo yao. Baada ya kuwafundisha meza ya Bwana, wakaielewa vizuri sana. Wakaelewa kwamba mwili sio mkate, wakaelewa kwamba damu sio divai. Kwa hiyo ikawa ni kwamba mwili na damu wote tukaa katika level moja, kwamba sasa kuna vitu vinatakiwa vifanyike kupitia mwili, kuna vitu vinatakiwa vifanyike kupitia damu. Damu ya Yesu ina kazi yake, na matendo, majeraha yote yaliyofanyika kwenye mwili wa Yesu, kila moja ina kazi yake kwenye maisha yetu. Baada ya kumaliza lile fundisho, tukashiriki meza ya Bwana.
Mambo makubwa sana yalifanyika. Haleluya. Na hiyo ni kuambia kitu kimoja. Usisubiri meza ya Bwana itangazwe hapa kesho kutakuwa na meza ya Bwana. Meza ya Bwana unaweza ukaifanya kifamilia. Kwa sababu mitume walikuwa wakikutana tu wanafanya meza ya Bwana. Meza ya Bwana inaweza ikafanyika nyumbani, meza ya Bwana inaweza ikafanyika katika seli, meza ya Bwana inaweza ikafanyika katika jumuiya, meza ya Bwana ikafanyika katika kusanyiko. Mmeamua sasa tunataka turuhusu mwili na damu ya Yesu Kristo uchukue control ndani yetu kwa imani. Kwa imani mwili na damu ya Yesu Kristo, jinsi nilivyoshiriki nao wale watu. Huyo mama alikuwa ana changamoto, alifunguka, alitapika vitu vya ajabu, ananishuhudia. Watoto wake walilipuka wakafunguliwa. Yaani wakati naendesha maombi sasa tumemaliza kufanya meza ya Bwana, Mungu alifungua ile familia. Ukishiriki meza ya Bwana au ukishiriki mwili na damu ya Yesu, imani yako ikawa juu kuhusu juu ya mwili na damu ya Yesu, maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyo. Yaani ukikiingiza hicho kitu kwa imani ndani yako, ukikiingiza, yani ile mwili na damu ya Yesu vinaenda kuchakata ndani yako, vinaenda kuharibu. Maana yake ni kwamba damu ya Yesu inapita kwenye mifumo ya mwili, damu ya Yesu inapita katika mifumo ya kiroho, inasafisha. Kwa hiyo damu ya Yesu inasafisha, inatutakasa. Damu ya Yesu inafanya hiyo kazi. Ina maana agano la wokovu pale linaanzishwa pale, linaibuliwa tena, linafufuliwa. Yaani Mungu anafanya wokovu upya ndani yako. Watu wa Mungu tunaelewana? Ni pale tu unapochukua mkate na usiuone mkate, kwa sababu tumeshahamishwa. Mtu hutaishi kwa huo mkate, umeshahamishwa. Achana huo mkate, ubaki kuwe ni kidudu tu, kikorokocho tu kitakachoingia mdomoni kwa ishara, na hayo maji au chochote. Maanake kinachotakiwa hapo ni kimiminika, ni kimiminika chochote. Kuna sehemu hawana maji wala hiyo divai. Maana kuna baadhi ya watu wanajaribu kufananisha wekundu ule wa divai kama damu. Sasa kama ukaona wekundu kama ule wekundu wa divai ukaona kwamba hii ni kama damu, umekosea. Wekundu wa ile divai uone kama neno. Haleluya. Kwa hiyo umetumia njia ya kulinywa neno, umetumia njia ya kuula mwili kama neno, vinaingia ndani yako, vina take control, vinaanza kuchakata mwilini na rohoni. Na ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mwili wako wote, kwa akili zako zote. Ina maana mifumo yako yote ya kimwili na ya kiroho. Haleluya, haleluya. Tunaenda mahali, wana wa Mungu. Haleluya. Yesu anasema pando lolote asilolipanda Mungu litang'olewa. Ina maana katika mzabibu vile vile inaweza yakawepo mapando. Haleluya. Wakulima wale wanaofanya hii kilimo cha kupandikiza wanaita sijui grafting sijui nini. Unaweza mchungwa ukaubadilisha ukawa mlimao, na mlimao unaweza ukaubadilisha ukawa mdimu. Na katika ulimwengu wa roho vile vile vinaweza vikafanyika hivyo hivyo. Mungu amepanda mchungwa, wakaja wakakuwekea mlimao. Haleluya. Mpanzi amekuja akaingiza magugu. Unatindikiwa na imani, unaacha kuamini. Ulikuwa na upendo toka ulivyookoka, lakini penzi linapotea. Ulikuwa ukimtolea Mungu, lakini umeanza kurudi nyuma kumtolea Mungu. Badala ya kuongezeka, unarudi nyuma. Ongezeko ni katika kila dimension, katika kila eneo. Ngoja nikwambie, maisha yako ya leo hayatakiwi yawe sawasawa na kesho. Lazima uhakikishe unaongezeka. Lazima uondokane na taratibu, uondokane na mipaka uliyowekewa ya kiroho. Kuna watu wamedumaa, anafanya kadri ya nguvu zilizo ndani ya moyo wako. Ukisoma kwa wakati wako Efeso 3 mstari wa 20 kuanzia 19, ni kwamba unatakiwa Mungu umjue katika vina. Ukipanda juu pale utaona, usema mjue Mungu katika kimo, katika kina, katika mapana. Yani anataka umjue Mungu. Ukishamjua Mungu, then ndio utajua uweza wa Mungu. Ukishajua uweza wa Mungu, nguvu zinakuwa na nafasi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kulingana na nguvu yako iliyo ndani ya moyo wako.
Mungu anafanya kazi kulingana na neno lake na wingi wa neno lake ambalo liko ndani ya moyo wako. Hakuna kukopa neno la Mungu. Neno la Mungu hauwezi ukakopa kwa mwenzako. Kama wale wana wa Skewa walijaribu kufukuza pepo kwa Mungu wa Paulo, hiyo haipo. Huwezi kukopa. Huwezi kusema Mungu wa Onesmo Ndegi. Huyo anatakiwa aishi ndani yako. Ile neema anayo yeye ya kukusaidia wewe, amekusaidia wewe na wewe umeshakuwa katika level ya ualimu. Haleluya. Mungu anatakiwa awe ndani yako. Yaani mimi huwa sipendagi kulisemaga hilo neno. Akina Isaka, akina Ibrahimu ndio walisema Mungu wa Isaka na Ibrahimu na nini, walikuwa na maagano yao. Haleluya. Haleluya. Wewe umekombolewa, huyo Mungu unaye ndani yako. Sema Mungu wangu. Haleluya. Huyo Mungu yuko ndani yako, mbingu zimeumbika ndani yako. Anasema mbinguni hapamtoshi. Akauona moyo wako, akaja akageuza ndio makao yake humo ndani yako. Sasa unasemaje, unamtoaje, unamwekeaje keji? Kwa nini unamwekea keji? Unamwekea mipaka Roho Mtakatifu. Haleluya. Umzalie Mungu matunda. Hata gari ambalo unaweka mafuta umejaza full tank, usipoliendesha ukaliweka tu, hilo gari baada ya muda litakuwa chakavu. Yaani kila siku neno la Mungu linaingia, neno la Mungu linaingia, neno la Mungu linaingia, hulitendei kazi. Yaani unachakaa na nguvu ndani yako. Hauendi kuathiri, hauendi kusababisha, huwavushi watu, huwasaidii watu. Kuna mtu ana neno, hajiamini, anashindwa hata kusema kumfungua mtu. Yaani ngoja nikwambie, kazi ya kumfungua mtu ni tabia ya Mungu ya upendo. Yaani kumfungua mtu manake ni kwamba umempenda, unaenda kumfungua na yeye awe huru. Sasa Isaya 61 anatuagiza pale, utasoma kwa wakati wako, anatuagiza Roho wa Bwana yuko juu yako, umepakwa mafuta ukafungue watu. Yaani unazo nguvu, unalo neno, unayo mamlaka, unao utisho, unao uungu, lakini umejilimbikizia mali. Siamini kama watu wanaojilimbikizia mali wako katikati yetu. Haleluya. Yaani umejilimbikizia hazina. Unayo hazina lakini hujawahi kuiapply. Jaribu siku moja. Jaribu siku moja. Ingia tufanya vurugu, nenda hospitali. Sema tutaweka mikono ndani ya juu ya wagonjwa nao watapata nafuu. Ingia siku moja, omba kibali cha kwenda kuona wagonjwa na kuombea wagonjwa. Weka mikono. Wewe usijali kwamba haikutokea, lakini umetimiza sehemu ya kuapply nguvu zako. Huwezi ukajua uwezo wako bila kupata changamoto. Hata timu ambazo zinafanya wanasajili wachezaji wazuri ili kujua uwezo wao, wanatafuta changamoto, wanatafuta timu ambazo zinaweza wakajipima nazo, alafu wakapima kiwango chao. Utajuaje kiwango chao cha kiroho kabla hata hujawahi kukipima? Pima wewe mwenyewe, usisubiri kupimwa. Yaani usiruhusu majaribu. Yaani ile anasema majaribu hayapaswi kuja. Mimi wanasema majaribu sitaki yanifikie, yatanichelewesha. Kwamba utapitishwa katika moto. Kwa nini nipite? Walipita kina Abednego huko. Walipita kina Meshaki kwenye matundu huko ya simba. Mimi sio pakeji yangu sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo kama mbingu inaishi ndani yako, unaweza ukatengeneza ushirika na Mungu na Roho Mtakatifu, ukatengeneza kambingu kako. Watu wa mbingu huwa hawatakiwi kueleweka, yani hautakiwi, usipende watu wengi wakuelewe. Kwanza Mungu anazungumza na wewe, Mungu wengine hawajui Mungu alichozungumza na wewe. Haleluya. Hata Adamu na Hawa wakati wanakutana na shetani, ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja alisema Adamu alimwacha Eva ndio maana shetani. Hapana, wale walikuwa pamoja. Lakini ulimwengu wa roho hapo, kila mmoja hapo, kila mtu ana ulimwengu kake ka roho. Hapo hatupo pamoja hapa. Kuna mwingine yuko mbali, mwingine yuko karibu. Kila mtu ana kaeneo kake ka ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Eva, na ndio maana alivyopewa lile tunda akampa, ina maana Adamu alikuwa karibu yake. Kwa hiyo ule ufunuo na ile alichokiona Eva, mawasiliano na nyoka, wala Adamu hakuona. Haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu?
Mnanielewa na Mungu? Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo ili uwe na uhakika wa kujibiwa maombi yako, anasema lolote muombalo. Sawa, ndiyo, lolote tuombalo. Lakini lazima kuwe na vigezo na masharti. Huwezi kuniomba wakati mimi sikujui, sikuelewi, sikutambui, unaniomba kitu, nitaanzaje kukupa kitu? Sina mahusiano na wewe. Hata Yesu kuna kipindi alikuwa jeuri, akasema siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto wangu. Sina connection na wewe, sikujui. Kwa hiyo ni lazima uwe na mahusiano, moyo wako na moyo wa Mungu katika maeneo yote. Ndipo unapokuwa na ujasiri kwenda mbele za Bwana kuomba unachokitaka. Na kabla hujaenda kuomba unachokitaka, ni lazima ufahamu katika katiba yake inasemaje kuhusu hicho kitu unachoenda kukiomba. Na katiba yake ni neno lake. Kwa hiyo ukitaka kuwa mjasiriamali, tafuta neno la kijasiriamali ndani ya kitabu. Lizame ndani yako. Nenda mbele za Mungu, semezana sasa. Mnajadiliana, mnafanya discussion, mna bargain. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Na waona watu ambao Kristo amepata nafasi ndani yao. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.